Nikukaribishe Love Life Academy. Na leo nataka nikuulize swali, na hilo swali ndo tunaenda kujifunza jambo litakaloweza kutusaidia. Je, unaheshimu ndoa ya watu wengine au umeingilia ndoa ya watu? Umeingilia ndoa ya watu. Tofautisha uchumba, tofautisha ndoa. Mtu akiwa bado mchumba au akiwa kwenye uchumba, ina maana ni kipindi ambacho lolote linaweza kutokea, kwa sababu mchumba anaweza kuwa mchumba wa mtu mwingine, inategemea jinsi Mungu alivyopanga. Lakini ndoa, mtu akishaoana ni lazima iheshimiwe. Ukisoma Waebrania 13:4, maandiko anasema ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Mithali 18:22 anasema apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali mbele za Bwana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 19:9 anakwambia mtu yeyote atakayemwacha mkewe au mmewe akaenda kwa mtu mwingine, ina maana azini, na yule atakayemwoa yule azini. Lakini tukiangalia neno la Waefeso 5:31, maandiko anasema Mungu mume atawaacha wazazi wake, ataungana na mke wake, nao hawatokuwa watu wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mume na mke wanaungana mwili, sio roho. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 14 mpaka 18, anakuambia hivi kwamba anayejiunga na kahaba ni mwili mmoja na kahaba, na anayejiunga na Bwana ni mwili mmoja na Bwana. Kwa hiyo anayejiunga na mzinzi au na mwasherati ni mwili mmoja pamoja na uasherati, lakini anayejiunga na Bwana ni mwili mmoja na Bwana. Lakini pia ukisoma Mwanzo 2:18, pale kipindi kile Hawa anaumbwa au Eva anaumbwa kwa ajili ya Adam, tunaona neno la Mungu linasema si vema mtu huyu aishi peke yake, naye Mungu akamuumbia mtu msaidizi wa kufanana naye. Na tunaona baadaye Adam anasema hakika hii ni nyama yangu, huu ni mfupa wangu katika mifupa yangu, na hii ni nyama yangu katika nyama zangu. Lakini pia tunachoona pia Yesu Kristo na yeye hakuacha kuzungumzia juu ya hilo kwenye Mathayo 19:5 anasema mtu atawaacha babaye na mamaye, ataambatana na mkeo, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Marko 10:9 pia Bwana Yesu akasema basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo wewe unayevunja ndoa za watu, wewe ni mwanaume, ni mwanamke, umeingilia ndoa ya mtu au unavamia ndoa ya mtu au unataka uvunje ndoa ya mtu alafu wewe uingie, ina maana hiyo ni laana na ni hukumu kwenye maisha yako, kwa sababu maandiko yanasema waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Sasa tofautisha na uchumba. Kwenye uchumba, mchumba anapoachana na mchumba, kama si mapenzi ya Mungu, mwingine anaweza kuoa, hilo halina shida. Ndio maana kwenye uchumba unakuwa unaonywa usizini kabla ya ndoa. Tendo unatakiwa ulifanye kwenye ndoa, sio kwenye uchumba. Tendo ni la ndoa, sio kwenye uchumba. Lakini wengi leo wachumba wanaishi kama mme na mke, wanazini, kitu ambacho kinafunga baraka, kitu ambacho wengi wameingia kwenye mahusiano ambayo si sahihi, kitu ambacho wengi Mungu amewahukumu, wengi ndoa zao zimevunjika, mahusiano yao yamevunjika. Au unashangaa umebebeshwa mimba, umetelekezwa, au umechezewa, umetelekezwa, ni kwa sababu hauzingatii kanuni za Mungu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima uyaelewe, uyajue juu ya masuala ya ndoa. Inawezekana unaomba sana Mungu ili akupe ndoa, na Mungu anasema, Mungu analiangalia neno lake alitimize. Isaya 55:11, Yeremia 1:12, Zaburi 107:20 na Yohana 1:1 mpaka 14 na Mwanzo 1:1 mpaka 6. Ni kweli Mungu analiangalia neno lake na Mungu ni neno, lakini unaweza kuwa unaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Ukiwa unaomba nje ya mapenzi ya Mungu itakuwa ni ngumu. Kwa Mungu mwenyewe anakuwa anahitaji tumuulize ili atupe majibu juu ya wachumba wetu, juu ya ndoa ambayo tutapata, juu ya biashara tutakazofanya, juu ya huduma tutakayotoa, juu ya vipawa na kalama ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu. Ndio maana ukisoma Isaya 45:11 anakuambia niulize mimi kwa habari ya kazi, kwa habari ya watoto, kwa habari ya mke, mme, kwa habari ya maisha, kwa habari ya future yako, niagize mimi. Lakini Waebrania 12 hadi 13 tunaona kabisa Mungu mwenyewe anahitaji tumuulize, lakini pia yeye ndo anayeweka wazi kupitia neno lake. Amos 3:7 anakuambia hakuna kitu Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Lakini Ayubu 33:14 mpaka 16 anakuambia Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto na katika maono. Usingizi unapomjia mtu kitandani, Mungu ndipo anafunua. Sasa Mungu yawezekana amezungumza na wewe kupitia ndoto kwa kukuonya mahusiano fulani, au amezungumza na wewe kwenye ndoto kwa kukushauri uwe kwenye mahusiano fulani, au watenge watu fulani, uwe na watu fulani, au uache tabia fulani, usifanye tabia fulani. Lakini wengi hatusikilizi, ndio maana majanga yanatukuta na hatupati yale matokeo ya Mungu na baraka za Mungu alizoziandaa. Lakini pia kuna Habakuku 2:2-3 anakuambia Mungu anakupa njozi, kwa hiyo ile njozi iandike sehemu ya wazi, maana itatimia, usipuuze, haitasema uongo. Hesabu 12:6 mpaka 8 anakuambia Mungu anazungumza na manabii na kupitia ndoto, lakini pia anajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa, kwa sababu yeye ameshavuka level na yeye amekuwa mwaminifu, anazungumza naye wazi wazi. Kwa hiyo kuna watu Mungu anaweza kusema nao wazi wazi, sauti ya Roho Mtakatifu kuisikia kabisa, sauti ya ndani au kabisa sauti inaweza kusikika moja kwa moja. Lakini Petro wa pili 1:20 mpaka 21 anakuambia Mungu hakuwahi kutoa unabii kwa akili ya mwanadamu wa kawaida, bali unabii unatolewa na mwanadamu, lakini yule anaongozwa. Yani unatolewa na Mungu na unazungumzwa na mwanadamu, lakini anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa unabii unapotoka, unabii unakuwa ni sauti ya Mungu ambayo inaongozwa na Roho Mtakatifu, hata kama mwanadamu anasema. Ndio maana maandiko anasema usitweze unabii na usimzime Roho. Kwa unapoutweza unabii, Mungu anapozungumza kitu juu yako, labda kupitia unabii, kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia mtu, kupitia sauti, kupitia neno, alafu ukapuuza, ina maana ni kutweza, ni kumzima Roho Mtakatifu, lakini ni kutweza unabii. Na nawapenda, ningependa zingatia haya, lakini mwisho wa mwisho kabisa ndoa iheshimiwe na watu wote, lakini pia zingatia kanuni za uchumba na zingatia mapenzi ya Mungu kama unahitaji kuwa mwenye furaha na ambaye utaweza kuishi maisha ya furaha kwenye ndoa au nje ya ndoa. Nawapenda. Jesus name.